Weka mpango wa kuto kuingia kwenye madeni na kulipa madeni. So nataka nifundishe kitu kimoja cha muhimu sana hapa. Kila mtu naomba unisikilize kwa makini na unielewe vizuri. Tunataka tujue Mungu anasema nini kwa habari ya madeni. Kwanza takuelezea baadhi ya maeneo uelewe Mungu anasema nini kwa habari ya madeni. Sasa naomba nizungumzie nini maana ya deni. Deni maana yake nini? Tunaposema deni maana yake ni rahisi. Deni ni pale mtu anaposhindwa kurudisha fedha aliyokopeshwa sawasawa na makubaliano. Hilo ni deni. Ni pale mtu anaposhindwa kurudisha fedha aliyokopeshwa sawasawa na makubaliano. Unaposhindwa kurudisha ile fedha uliyokopeshwa sawasawa na makubaliano, hilo ni deni. Ukirudisha sawasawa na makubaliano, huo ni mkopo. Ni lugha rahisi tu za mambo ya kifedha. Kuna tofauti kati ya deni na mkopo. Mkopo ni ile fedha uliopewa katika makubaliano fulani. Ile siku unapewa hiyo fedha na wito ni mkopo. Tunaelewana sawa sawa kanisa? Kama mnanisikiliza nisikie ukisema amen. Tunaelewana sawa sawa? Ile siku unapewa hiyo fedha ndani ya makubaliano fulani ulikuwa ni mkopo. Unaposhindwa kurudisha fedha sawa sawa na makubaliano tunaita deni. Sasa unadaiwa. Kwa mfano umekopeshwa milioni 1. Unapaswa kurejesha 1,300,000 ndani ya mwaka. Riba yake ni 30%. Maana riba yake ni 300,000. Anapaswa kurudisha hiyo fedha ndani ya miezi 12. Sasa unisikilize. Umepewa miezi mitatu, kuna miezi mitatu grace period. Naweza kusema ni miezi mitatu ya kujiandaa. Mikopo ambayo ni official inaendaga kwa style hiyo. Achana mikopo ya mtaani. Achana mikopo ya kijanja kijanja. Ila mikopo yote ambayo ni official inakuwa na kinachoitwa muda wa kujiandaa, ni miezi mitatu. Umepewa ile miezi mitatu ya kujiandaa ili uandae flow yako ya kiuchumi vizuri, na mwezi unaofuata baada ya hiyo miezi mitatu uanze kulipa hiyo fedha. Hapa nazungumzia mfumo. Marejesho yako nilikuwa napiga mahesabu kwa mwezi yatakuwa ni 108,400. Unapaswa kurejesha kwa mwezi. Ikifika ule mwezi wa kwanza wa makubaliano ambao unapaswa kurejesha hiyo fedha, ukashindwa kuirejesha hiyo fedha, ndio tunasema hilo ni deni. Hapo sasa unadaiwa. Ila unapoirejesha ile fedha sawa sawa na makubaliano, huo ni mkopo. Natambua kuna watu duniani hapa wamefanikiwa kutokea kwenye mikopo, lakini nitaelezea vizuri kwa balance ili nikusaidie. Pamoja na kwamba walifanikiwa, lakini nataka nikuonyeshe kingdom view, picha ya ufalme na mtizamo wa ufalme. Kuna watu wamefanikiwa, ukiwasikia watakuonyesha hivi vitu. Kwa mfano kama akina Robert Kiyosaki atakuonyesha namna alivyofanikiwa kutokea kwenye ile eneo, na anaweza kulizungumzia kwa upana kwamba unaweza kufanikiwa kutokea pale. Ni kuna watu wamefanikiwa kweli kutokea kwenye ile eneo, lakini nitakuonyesha kingdom view ya kwamba chochote ambacho Mungu hajakisema akinaga mwisho mzuri, hata kama mwanzoni ni pazuri. Sasa unaposhindwa kuirejesha hiyo fedha ndani ya mwezi wa kwanza wa makubaliano, baada ya miezi ya kujiandaa, unaitwa deni. Sasa watu wengi sasa kutokea hapo ndo ule mstari wa Mithali sura ya 22 mstari wa 6 na wa 7 unatimia. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata atakapokuwa mzee. Tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa unaposhindwa kuirudisha ile fedha, unaposhindwa kurejesha marejesho, kuleta marejesho, ndio umeshakuwa mtumwa wa huyo ndugu. Tunaanzia hapo. Nimesema hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu baada ya hapo mstari ukitimia unaanza kumwogopa aliyekukopesha. Kama ni sawa niambie ni sawa, ni kweli? Unaanza kumwogopa aliyekopesha, maana yake ameanza kuwa juu yako. Unapaswa kumcha Mungu na sio mwanadamu. Unapaswa kumwogopa Mungu na sio mwanadamu. Unapaswa kuwa na hofu ya Mungu na sio hofu ya watu. Lakini unaanza kumwogopa aliyekopesha. Unaanza kuongea uongo. Tuangalie mwisho wa wiki ukiwa unajua na kujua hiyo hela hauna. Ile tuangalie mwisho wa mwezi huu au mwisho wa wiki hii, tuangalie. Unaanza kuongea uongo. Unaanza kupanic. Ile hali ya utulivu wa maisha yako inaanza kuondoka. Unaanza kutafuta kwingine ili kubadilisha deni. Yaani unaanza kutafuta kwingine ili tunasema kureplace. Unachukua huku unapoza huku. Ukiwa umekasirika unatafuta tena kwingine unapoza hapa. Ndio mchezo unaoanza huo.
Uharibifu unaanziaga hapo, utumwa unaanzia hapo, unyonge unaanzia hapo, mateso yanaanzia hapo, kuwa mkimbizi kunaanzia hapo, kuikimbia nyumba yako kunaanzia hapo, kukimbia familia kunaanzia hapo, kuhama mji kunaanzia hapo. Wala si Bwana amesema na wewe, ila unakimbia kwa sababu ya hiyo hali. Hapo ndo unaanza kuwa mtumwa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Nataka nizungumzie baadhi ya fact. Kwa nini 95% ya watu wote waliowahi kukopa walifeli kabisa? Andika iko kichwa kama kilivyo, kiandike kama kilivyo. Kwa nini 95% ya watu wote waliowahi kukopa walifeli kabisa? Kuna watu waliowahi kukopa wakafanya kazi vizuri kwa namna smart, wakaondoka na mitaji yao, hawakurudi tena kwenye mikopo. Those are very smart men. Very smart. Ni watu smart sana. Wale ambao walichukua mkopo wakacheza nao wakapata mitaji yao wakaondoka wakurudi tena. Ni 5%, ndio maana nimeweka 5%. Wachache mno. Kwa nini 95% ya watu wote waliowahi kukopa walifeli kabisa na kujikuta kwenye madeni yasiyotatuka? Kujikuta kwenye madeni yasiyo na utatuzi. Sasa nataka nizungumzie vitu fulani hapa na uvisikize kwa makini. Hapo nikusaidie sasa. Nikusaidie na nafundisha ili ufunguliwe kwanza kwa maarifa, alafu tutakuwa tunaomba ili kitu ikuachie jumla. Kwa sababu kuna watu ambao mnafanya kazi kweli na mnapata return kubwa sana, lakini fedha hamuishiki. Mungu hakutaka maisha yawe hivyo, hasa ya muamini, ya mtu aliyezaliwa mara pili. Jambo la kwanza, sio mfumo wa Mungu kuwainua na kuwafanikisha watu wake kiuchumi. Tafuta Biblia yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio mfumo wa Biblia. Kwa hiyo kila wakati unaofuata ujue Mungu hatakuwa nyuma yako. Inaweza kuwa ni wakati wa neema tu akakusaidia kwa sababu ya namna fulani ikapita hiyo, lakini ukiendelea sana ujue atakuacha peke yako, kwa sababu sio mfumo wa kwake. Naomba nizungumze kwa jasiri sana. Najua kuna maana nyingine pia kwenye ule mfano wa talanta. Wakati anawapa, huyu akampa 5, huyu akampa 2, huyu akampa 1. Kuna watumishi wa Mungu ambao wametafsiri pia kama aliwakopesha, akawaambia mkafanye biashara mpaka nitakapokuja, kwamba aliwakopesha. Alitumia huo mfano wa kibiashara. Lakini kwa nini tusitumie mfano mzuri zaidi wa kwamba aliwapa mitaji? Si tutumie mfano mzuri zaidi, aliwapa mitaji. Kwa nini tukimbie kwenye kukopesha? Tuje tu aliwapa mitaji. So alikuwa ni watumwa wake jamani. Mnijibu. Mnijibu. Walikuwa ni watumwa wake, si ni sawa? Kwa lugha ya leo manake walikuwa ni wafanyakazi wake, si ni sawa? Kwa tuseme aliwapa mitaji. Najua kuna wengine wanasema aliwakopesha, lakini tafsiri nzuri ni kwamba aliwapa mitaji. Tunaiona hiyo tafsiri kutokea wapi ya kuwapa mitaji? Kutokea pale yule mwenye 5 alipoleta 5 zingine akapewa utawala katika miji 10. Maana yake nzuri ni kwamba ile fedha aliyoipata ilimnufaisha mwenyewe, haikuwa marejesho. Silimpa nguvu, ilimpa nguvu juu ya miji 10. Yeah. Kwa hiyo maana yake ilimnufaisha mhusika aliyezalisha faida kwenye ile fedha aliyopewa. Maana yake ilikuwa ni kwa ajili yake, ilikuwa ni marejesho. Kwa hiyo haitupi dhana kwamba aliwakopesha, inatupa dhana aliwapa mitaji, na waliozalisha walipata nguvu kwenye uzalishaji wao na wakainuka na ikawa faida yao. Kwa hiyo sio mfumo wa Mungu. Kwa hiyo ukiuendea na kuendea na kuendea, jua na kujua na kujua, maisha yako mwisho wake hautakuwa mzuri. Pastor Kenneth Copeland anasema hivi, nisikilizeni kwa makini. Wakati Mungu anamtoa kwenye mfumo wa madeni haikuwa kitu kirahisi. Mungu alimwambia tafuta ahadi zote kwenye Biblia ambazo zinakusupport na unachokifanya. Anasema ilichukua miezi kadhaa kudigest lile neno liingie ndani yake, alifanyie kazi. Ukisha kusikia waniwani haitakusaidia mpaka ujipe muda. Tafuta mstari wowote kwenye Biblia ambao unakusupport, ambao Mungu alitumia hiyo dhana kumfanikisha mtu. Nenda katafute. Kwa sababu Mungu hataki mtoto wake, mwanae au mtumwa kwa mtu mwingine. Sisi ni watumwa wa Kristo. Ni watumwa wa Mungu, sio watumwa wa mtu wala serikali wala benki fulani. Hakutaka iwe vile. Ilimchukua muda Kenneth Copeland kukubaliana na mfumo mpya wa mbinguni. Mfumo mpya wa mbinguni ilimtaka apate muda wa utulivu na ilimgharimu, anasema, kwa sababu unajua inakugharimu kwenye kitu gani? Kwenye Agano Jipya na kugharimu kwenye kuamini. Wayahudi walimuuliza Yesu, tufanyaje kazi ya Mungu? Yesu akamwambia kazi ya Mungu ni hii, mwaminini yeye aliyenipeleka. Kwa maana yake kazi kubwa ulionayo kwenye maisha ambayo itakugharimu ni imani. Wala usifikiri ni nguvu za mwilini. Itakugharimu kuamini ya kwamba Mungu hajaweka huo mfumo. Itakugharimu kuamini ya kwamba Mungu hajaweka huo mfumo na sio mfumo wa mbinguni kuufanikisha wewe. Kwa kila wakati unaofanyia kazi, ujue sio mfumo wa mbinguni. Nisaidie kuandika hints zifuatazo. Mifumo ya mbinguni ni agano, baraka, unabii na neno. Mifumo ya mbinguni au mifumo ya Mungu ni agano. Huu ni mfumo wa kwanza wa Mungu. Mungu anapotaka kumbariki mtu kiuchumi na kumuinua mtu kiuchumi, lazima afanye agano naye. Zaburi sura 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Kwa Mungu anamuinua mtu sio kwa mikopo, anamuinua mtu kwa agano. That is number one. Mwanzo sura ya 13 mpaka mstari wa 10 mpaka sura ya 15, hizo sura zote tatu utaona baadaye hapo katikati Mungu anafunga agano na Ibrahim. Haiwezekani kumuinua mtu, Mungu hawezi kumuinua mtu isipokuwa moja amefanya agano naye. Haiwezekani akampa jina akampa nguvu kwenye uchumi mpaka amefanya agano naye. Yakobo yuko pale Luzu, pale Bethel, mbingu zikafunguka, Yesu akamtokea akajitambulisha kwake kwa mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka, akafanya agano naye pale. Mungu hawezi kumwinua mtu kiuchumi bila agano. Kwa number one, mfumo wa kwanza wa mbinguni ni agano, lakini mfumo wa pili wa mbinguni ni baraka. It's very simple, ni baraka. Mungu ili akustawisha akupandishe juu, lazima yabariki maisha yako. Nini maana ya baraka? Baraka ni nguvu zinazomstawisha mtu na kumfanikisha mtu na kumletea urahisi wa maisha. Ni baraka, ni nguvu. Lakini pia unabii, nenda kaangalie kila wakati, kila wakati wana wa Israeli walikuwa katika mazingira magumu sana ya kiuchumi. Wale mnaokumbuka vizuri, nini kilitokea? Manabii walisema kitu. Mungu alituma nabii akatabiri. Alipotabiri hali zao zikabadilika. Am I communicating? Unaona kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Najua mawazo unayowazia ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya. Huyo ni nabii akaanza kutabiri mafanikio ya mji wa Yerusalemu. Unaweza kuandika just for memory. Kama umeandika kwa kwenda chini kwenye unabii unaweza kuandika Yeremia 29:11. Ni mawazo ya amani ya kuwapa tumaini mwisho wenu mliotarajia. Unaona sasa? Zekaria sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema kwamba miji yangu kwa kufanikiwa itaenea. Ni nabii alitabiri kwamba miji yangu kwa kufanikiwa itaenea. Ni manabii. Kwa hiyo Mungu alibadilisha maisha ya watu wake kwa kutumia unabii. Lakini pia cha mwisho ni neno. Zaburi 107 19 mpaka 21. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Inaweza kuwa ni dhiki ya kiuchumi, changamoto ya kiuchumi, shida ya kiuchumi. Wakamlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida zao. Inaelezea hapo chini yake aliwaponyaje. Ulituma neno waponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Kwa hiyo Mungu analituma neno kukuponya na kutoa kwenye maangamizo. Kwa tumeona moja ni agano, kama ndio sema amen. Tumeona moja ni agano. Tumeona mbili ni baraka. Ni sawa eh? Yes, mbili ni baraka. Tatu unabii. Kwenye unabii in fact tutapata mpaka na yale mambo ya kutubu na kurudi. Yeah. Unaona Yoeli anawaambia watu wakitubu Mungu atarejesha miaka iliyoliwa na nzige, madumadu, tunutu na parare. Hey, kwa hiyo unabii pia ulibadilisha hali za watu za kiuchumi, kwa sababu unabii uliwaita watu watubu na walipotubu wakapata mafanikio. Kwa hiyo nenda kaangalia Biblia yako yote, huwezi kupata hapo mfumo wa mikopo, huwezi kupata hapo, sio mfumo wa Mungu. Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa kwanza tutaanza pale, afu tutakuwa na rukaruka mistari. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Unaona hapo ni matokeo ya utii. Baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka zitakupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 15, kimbia mstari wa 15. 15. Kumbukumbu 28:15. Kimbia mstari wa 15. Inasema, lakini itakuwa usiposikia, usipotaka kusikia sauti ya Bwana, kwamba acha madeni, acha mikopo. Usipotaka kusikia usiyafanye, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake Nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kupata. 16, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. That's terrible. 43, nataka tusome kwa sauti kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa mstari wa 43 kwa sauti kubwa? Biblia inasemaje kwa sauti? Usiposikia sauti ya Bwana mgeni, Biblia inasema mgeni aliye kati yako atazidi kufanyaje? Iwe mbali na wewe, nao utazidi kushuka chini. Kwa hiyo maana yake huyo mgeni ambaye ana kibanda cha credit cha mikopo huyo mgeni aliyekuja kama kuletea kiofisi maalum cha kukopesha, ukiendelea kujidekeza pale, atapaa juu yako, nao utazidi kuwa chini. Utamwachia ATM yako, utamwachia akaunti yako, atapaa juu yako, utazidi kuwa chini. Nisamee kidogo wale ambao mna makampuni ya kukopesha, tunajaribu kubalance. Naomba msinikasirikie, endeleeni kufanya biashara kwa sababu kuna watu wengi ambao wasikii. Kwa hiyo nyie endeleeni. Kwa hiyo naomba tushughulike kidogo na hawa wa nyumbani. 44 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Kimwacha mgeni akakukopesha, wewe ndio ulipaswa kumkopesha mgeni. Kumbukumbu 15:6 inasema hivi, utakopesha mataifa, utakopa wewe. Wewe ndio ulipaswa kumkopesha mgeni. Ukimwacha mgeni akakukopesha, yeye atakuwa kichwa, wewe utakuwa mkia. Maana yake sisi ndio tulipaswa kuwakopesha watu na sio wao kutukopesha sisi. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Unaona, Mungu anatoa nguvu. Mungu hajakwambia uinue uchumi wako kwa mikopo, anakupa nguvu. Kwa hiyo anataka ufocus na nguvu, upate nguvu kutoka kwake za kuinua kiuchumi. Angalia kinachoendelea kwenye mstari, ili alifanye imara agano. Mungu ni Mungu wa agano, anakupa nguvu, alifanye imara agano ambalo aliagana na baba zako. Umeona kuna mikopo hapo? Hakuna. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiyopo nafasi ya kutosha au la. Yaani Mungu angalia, Mungu alichokipanga ni hiki: ukitoa sadaka zaka kwa uaminifu, ukatoa dhabihu kwa uaminifu kwenye ibada mbalimbali, ukawa unaenda kwa mfumo huo kwenye mapato ambayo Mungu anakubariki, umeweka sadaka yako ya fungu la 10 kwenye mapato ambayo Mungu amekubariki, umeweka dhabihu yako. Mungu alikusudia hivi, utakapofanyia kazi hiyo kanuni, yeye atafungua madirisha ya mbinguni. Those are opportunities. So Mungu atakuletea kinachoitwa kairos, kinachoitwa kairos, opportune time. Mtu yote ambaye anatoa sadaka ya zaka, sio lazima Mungu akurudishie hela. Anaweza kuletea kinachoitwa opportune time. An opportune time ni muda wa fursa. Miaka yako yote ya kuishi utakuwa na kumbana na fursa nzuri za kukuinua. Am I communicating? Come on. Ndivyo ilivyo. Mungu alitaka madirisha ya mbinguni yafunguke kwa ajili yako. Maana yake fursa za kutoka mbinguni zikufungukie. Umekaa kidogo, mtu anakuletea issue fulani, anakuambia aje, unajua una jambo hili na hili, na ametumwa na Mungu exactly. Achana na babeshaji. Ukayafuata mambo na ukafanikiwa. Kwa hiyo Mungu alikusudia iwe hivyo. Alafu atakufungulia fursa, atakuletea watu, utakuwa na connection. Nataka muone kinachoendelea, hata isiwepo nafasi ya kutosha, maana utakuwa na vingi mpaka itafika level inabidi uanze kukopesha na wewe sasa. Ndio maana yake, utakuwa na vingi mpaka utafika level utaanza kukopesha mwenyewe. 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Unaona sasa, vita vingi vya kiuchumi havipaswi kuwa kwetu. Ilikuwa ni kazi ya Mungu kumkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, sema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaita heri, maana mtakuwa ni nchi ya kupendeza sana, sema Bwana wa majeshi. Huo ndio mfumo wa Mungu kufanikisha, wala sio mikopo. Point ya pili, kwa nini watu wengi, kwa nini asilimia kubwa ya watu ambao wameingia kwa mikopo wamefeli? Kwa nini asilimia 95 ya watu wote waliowahi kukopa walifeli? Mbili, misingi mibaya ya kiroho au kwenye bracket kukosa Mahusiano ya kina na Mungu kumewapelekea watu wengi fedha zile zile walizozipewa zikawaingiza shimoni. Wengi walifeli kwenye mikopo ile. Utakuta ndugu yake au rafiki yake au taasisi fulani au ofisi yao hapa kama kuwa support na kuwasaidia. Kila mtu akapewa milioni 2, huyu akapewa milioni 2 na huyu akapewa milioni 2, angalau kuwa boost na kuwasaidia. Kwa nini 5% utafanikiwa, 95% hawafanikiwagi? Pointi ya pili, misingi mibaya ya kiroho. Kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Kama misingi yako ya kiroho haiko sawa sawa, fedha yote ambayo itakuja kwa mikono yako haitakaa sawa. Naomba nirudie point. Kama misingi yako rohoni haiko sawa sawa, fedha yote itakayokaa kwa mikono yako itaharibika. Uhusiano wako na Mungu unapoharibika, huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kukaa na Mungu, huwezi kuuliza kwa Bwana, huwezi kumtafuta Mungu, unasuasua kwenye ibada, huwezi kusoma Biblia. Unapoona kwenye haya mazingira, nikuhakikishie fedha yote utakayopewa, hata kama ulipewa kusapotiwa, tunakusaidia hii hapa fedha, utakuwa unarudisha taratibu ili utoke hapa nyumbani, ili ufanye shughuli zako. Unajua, nisikilizeni kwa makini. Naweza tukafundisha kitu kwa muda mrefu, lakini kuna wakati fulani ambao utapewa fedha au na familia. Utakuta mtu amepewa fedha na familia, tunakupa milioni 2 hizi, nenda kazifanyie biashara uturudishie. Kuna watu mambo haya yatatokea, bora tuwafundishe tu, ili baada ya pale toka asirudi nyuma tena, apate hela yake, ajisimamie naende mbele moja kwa moja, asirudi nyuma tena. Sasa watu wengi misingi mibaya ya kiroho ndio changamoto walionayo. Mathayo 13 mstari wa 25 inasema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu akaondoka zake. Kwa watu wengi wana misingi mibaya ya kiroho. Watu wengi wamelala kiroho, wamelala kiroho alafu wako busy kutafuta mikopo, wamelala kiroho, wako busy kutafuta fedha. Kuna kundi fulani kinakopesha tayari uko kule, alafu wamelala kiroho. Maana yake network za ndani hazijakaa sawa sawa, hayuko sensitive rohoni. Kuna wakati mwingine Bwana anamwambia kwamba achana na hii kitu, kwa sababu hayuko sensitive rohoni, anarukia rukia mambo tu kiolela holela, na wanajikuta kwenye maumivu makali sana. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Msiwe wajinga, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo sio mjinga, msilewe kwa mvinyo ambapo ndani yako pana ufisadi, bali mjazwe Roho. Maanake unapaswa kuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ili uende kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Watu wengi anapewa fedha hajui cha kufanya. Misingi mibaya ya kiroho. Tatu, watu wengi wana elimu ndogo sana juu ya fedha au mtiririko wa fedha, ambayo inaita cash flow. Kwa hiyo kama wakipata huishia kwenye hasara. Baadhi ya watu walifanya vizuri kwenye ile eneo la mikopo, lakini ushauri ni kwamba usiwe ni mfumo wako wa maisha. Hakikisha umeondokana nao kabisa, kwa sababu sio mfumo wa Mungu. Kuna watu ambao kweli wana akili na walifanyia vizuri ile eneo na wakafanikiwa, lakini nimezungumzia kule mwanzoni, usiwe ni mfumo wako wa maisha. Ukifanikiwa tu achana nao pale pale, kwa sababu hii inaweza kuingiza kwenye tamaa. Unaweza kufanikiwa mara ya kwanza ukapata mtaji wako, ndio Mungu anakuambia kwamba naanza na wewe hapa, ukaendelea kusema hivi, naona kama haitoshi, acha nivute tena na huku. Hiyo kitu ni mbaya sana. Ndio maana msingi wa kiroho ni mzuri sana, ili umsikie Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wana elimu ndogo juu ya cash flow. Utakuta tokea kwenye income kuna kuwa na, tunaweza tukaweka box la asset na box la liability kutokea kwenye cash flow. Kwa hiyo ile fedha ikiingia kwenye cash flow, watu wengi mlioko mahali hapa, 90% mlioko mahali hapa, kutokea kwenye cash flow, watu wengi fedha zao zote ambazo wanazipata huangukia kwenye liability na sio kwenye asset. Yaani huja kwenye matumizi na mahitaji, liability. Watu wengi fedha ambao wanaipata, shetani ameweza kuwafanyia trick, zinaishia kwenye tumbo, zinaishia kwenye mavazi, zinaishia kutibu ndugu zao. Sisema ni vibaya, ila ndo watu wengi mambo yanawapata kama hayo. Zinaishia kusomesha watoto, zinaishia kufanya mambo kama hayo, alafu huku kwenye asset hakuna hata kidogo. Watu kama hao hawana kesho, kwa sababu miaka 10 ijayo kuna uhakika kama naweza kuwapa watakuwa vile vile kama walivyo leo. Elimu ndogo kwa habari ya cash flow inaweza kuletea shida. Mimi hapo nitazama hapa nafanya vitu vingi vingi, kwa sababu najua fedha gani itaenda kwenye matumizi, najua fedha gani itaenda kwenye maendeleo ya kwangu. Nisikizeni kwa makini, mimi ni mchungaji. Miaka 60 inayokuja mbele sitakuwa kama hivi nilivyo. Kwa lazima ile miaka 60 inayokuja mbele asset ndo ziongee.
Nilikuwa namwambia mke wangu juzi, namwelezea asset zangu ni nini, yaani fedha ninayoipata ndio kwenye asset, namwelezea na ikamshangaza. Na nilikuwa namwelezea income yangu inatokea wapi, na nilikuwa namwelezea mambo gani ambayo napaswa kuyaboresha, na nilikuwa namwelezea upande wetu wa asset, mimi na mke wangu tutafanya nini kwa ajili ya kesho. Tukawa tunakaa tunajaribu kufikiria namna ya kuweka mpango wa miaka 5 na miaka 20. Utakaje kaje mbele. Sina mpango kabisa wa kujipendekeza kwa watu wala kwa watoto. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema kwamba mpaka sasa hivi nimefanikiwa kujenga ndani ya miaka 25 iliyopita, sio 30, nimeweza kujenga nyumba 6500 za kupanga. 6500 za kupanga. Lakini anasema hivi, ile nyumba ya kwanza aliyoijenga yeye, ya kwanza aliyoijenga yeye na mke wake wakati bado ni wachache. Yaani yeye na mke wake alipojenga nyumba ya kwanza, ile nyumba, hiyo hela iliyoenda kuingia kwenye nyumba, nyumba hakuifanya kuwa liability kwamba tuitumie tukae sisi, nyumba akaipeleka kwenye asset. Wao wakapanga kwenye kieneo kidogo. Yaani mambo ya ajabu sana. Wao wakakaa kwenye kichuma na sebule kieneo kidogo, ili ile hela ambayo wanaipata kwenye ile nyumba waweke akiba wajenge nyumba nyingine. Kwa akasema mpaka nyumba yangu niliyojenga mimi ilikuwa ni asset, haikuwa liability. Watu wengi wana elimu ndogo kwenye cash flow. Nilisema wiki iliyopita kwamba si kwamba watu hampati fedha, mnapata, lakini hii haitumiki vizuri kwenye cash flow. Utagundua jamaa anayechukua kila kitu huyu hapa na mwili. Watu wengi mwisho wa mwaka Roho Mtakatifu angekaa na malaika wangekaa kupigia mahesabu yako ya fedha, ungeliombea sana tumbo lako na kulililia mno. Ungegundua namna limekuletea hasara nyingi sana. Elimu ndogo. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10 inasema, iwapo chuma akipati wala mtu akinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Usitumie nguvu sana kwenye maisha. Kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mji. Michael ameweza kujenga nyumba moja imekamilika. Unajua ulimwengu wa roho unamaanisha nini? Unaweza kujenga nyumba nyingi. Naomba niwape siri, mnisikilize kwa makini, niwape siri moja ambayo unapaswa kuisikiliza leo once for all. Ukisikiliza hii Baba Joel, umemaliza hilo duara. Unaenda duara lingine la ushawishi. Ile kama umejenga nyumba yako tayari mpaka sasa hivi Baba Joel, ulimwengu wa roho unasema hivi, unaweza kujenga nyumba nyingi. Anza kuhesabu mambo unayofanya kama malimbuko. Malimbuko yakiwa matakatifu, donge zima la kuwa takatifu. Kwa jambo lote ambalo umelifanya kwa mara ya kwanza, lihesabu kwamba lina donge nyuma yake. Kwa kama malimbuko ni matakatifu, Biblia inasema donge zima ni takatifu, maana yake panaweza kuwa na majumba mengi zaidi kutoka kwenye hiyo moja. Neema ambayo ilikufanya ukanunua kiwanja kimoja, ukajenga, neema hiyo hiyo unayo. Ukipractice vizuri, ukacheza vizuri na hela ambazo zinapita kwa mikono yako, utaanza kujenga nyumba nyingi. Na ukiweka malengo vizuri ya fedha inayopita kwa mikono yako, utashangaa ndani ya miaka 5 na viwanja vitano na nyumba hata tatu. Ifike level ambayo miaka kadhaa inakuja mbele, unakuja tu ibadani. Mzee mmoja na Range Rover yake anatembea tu vizuri, hata hajainama. Mguse, mwisho wa mwezi ana milioni 30. Nazungumza na ninyi vitu vya muhimu sana. Hivi kweli kamshahara chako unaona kateketeza tu? Ni kweli kabisa watoto wanasoma. Lakini naomba nikusurprise kitu. Watoto wako wakija kukua tena, ninyi mliozaa watoto wa kike. Hey. Watoto wako wakija kukua kazi, imagine mimi nilipomwoa mke wangu nikaoa mpaka na degree yake. Degree haijawanufaisha nyumbani kwao. Nikachukua degree yake nikaiweka nyumbani kwangu. Imagine. Alafu nasema unamsomesha mtoto, mimi hela zangu acha ziende kwa watoto. Hujui kitakachotokea kule mbele. Shangaa hela zote zinaenda kwa watoto na watoto wanaenda kunufaisha familia zao. Prepare yourself for your future. Ni kweli hela inaenda kwenye ada za watoto, lakini think twice. Kuna, nisikilizeni. Kuna binti yangu mmoja alisema na ushuhuda, ni wewe? Kwamba ameweza kununua kiwanja cha shilingi milioni 1 pale Masaki cha kujenga cha kwake. Baada ya kuomba hapa, amesema imekuwa ikimsumbua sana, yani amekuwa akijaribu lakini namshinda. Lakini nilivyotamka hapa siku ya Ijumaa akapigwa simu straight. Imekuwa ikimsumbua muda mrefu uliopita mpaka alikata tamaa. Baada ya kufanya matamko ya Ijumaa hapa kwenye maombi ya mfungo, mtu mmoja akampigia simu akanunua, amepewa na hati.
Kwa hiyo maana yake focus yake ni kujenga. Naomba msikize kwa makini. Nisikize kwa makini sana. Zile hela ambazo Mungu amekupa na neema unazipata. Sasa hivi yamkini haziwezi zikajenga nyumba kubwa, lakini zinaweza zikanunua viwanja. Imagine, naomba niwape siri. Huyu mzee aliyetuzia ile eneo ametuzia kwa milioni 200. Ndio tunaendelea kuilipa hiyo hela 200. Lakini niwaulize swali, alinunua shilingi ngapi hiki kiwanja wakati anakinunua? Na ambacho mkiwazi ni kwamba hauwazi ya kwamba unafikiri hiyo milioni 200 ambayo tunampa anaweza kujenga nyumba ngapi, apartment ngapi? 5. Kwa sababu apartment sasa hivi akisema anajenga contemporary hizi ambazo hazina paa kubwa, anaweza kujenga 5 ndani ya eneo moja, akawa na nyumba za kupanga 5 kutokea kwenye kiwanja kimoja. Wewe ukiona viwanja vya Masaki kule Mbugani, nisikilize, hata kwenye Majaruba, we kata kiwanja cha Jaruba, waache wengine waendelee kutengeneza nani hapo mipunga, lakini wewe weka kiwanja pale. Wewe unaona Jaruba sasa hivi, okay fine. Nafikiri wale ambao ni watu wa kama wa mwanzoni kabisa mnaweza kunijibu vizuri. Nikiangalia vizuri naona kama majengo yalikuwa ni mbuga, na hisi hivyo. Yeah, naona kama ilikuwa ni mbuga. Maeneo mengi kama ilikuwa ni mbuga. Kwa hiyo ukiona Mwendakulima unaiona mbuga, wenzako wanaona ni asset. Wengi mnapata vilaki mbili, vilaki tatu kwa sababu ufikiri. Unapata zile laki 4 ufikiri, unaona kama vile Lugera ni mbali. No, hakuna mbali kwenye huu mji. Huu ni moja ya miji, kama hujashika namba moja mwaka huu, ulishika namba moja mwaka jana, mwaka juzi. Ni mji unaokua kwa kasi Tanzania. Yaani imagine mji wako ulikokaa hapo wanapambana na Kinondoni. Ni hata mfikiri Kinondoni Dar es Salaam kimapato, kwa sababu ya wageni wanaoingia humu ndani. Elimu ya fedha watu wengi ni ndogo sana. Nazungumzia kwa nini watu wengi ambao wanapata fedha wanafeli. 4, misukumo mibaya, wrong motives. Misukumo mibaya ambayo inawapelekea kukopa. Wengi misukumo yao ni mibaya. They have wrong motives. Misukumo mibaya. Imagine mtu anachukua mkopo, ananunua gari ili watu waone ya kwamba ana gari. Sasa hivi watu wengi maofisini wamenunua magari sio kwa sababu ni wakati wake wa kununua gari, wamenunua magari kwa sababu wafanyakazi wengine wote wamenunua magari. Ni jambo la ajabu sana, ni la aibu sana ukiyapeleka maisha yako kwa namna hiyo. Nisikilize. Wengine watu waone sitting room yake ilivyo ya kisasa. Kwa mtu amechukua mkopo wa milioni 5 akanunua makochi, maana masofa, meza za kisasa. Kweli ukiingia kwenye nyumba yake ni kama umeingia Ulaya, lakini jamaa anadaiwa miaka 5 mbele, anadaiwa miaka 10. Alafu anadaiwa sitting room. Sitting room. Mtu anadaiwa miaka 5 sitting room. Yaani hata malaika mbinguni wakikaa nyumbani kwako wanajisikia vibaya, wanatoka. Mimi sioni kama watu kama hao wanakaa na malaika. Akimaliza harusi watu wakala wakamsifu, akapost kwenye social media, watu wakaona bonge la ukumbi, anaanza kurejesha hela miaka 2 mbele. Mambo ya aibu sana. Mambo ya aibu sana. Wengine anachukua mkopo kwa sababu wameona wenzake ofisi yote wamechukua. Au yule dada aliyekuja kuhamasisha amehamasisha sana. Kwa akamwonea huruma. Akaona mtie moyo. Kuna watu huchukua mikopo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hawa ni moja watu hatari sana. Nisikilize, kama neema yako haijafiti kununua mahotpot ya kisasa, unaweza kununua sinia. Ngoja sasa. Ngoja, ndio nawafundisha sasa. Unaweza kununua sinia kubwa. Alafu kwa sababu bado unajiandaa ili uweke mambo vizuri, ukipakua chakula kiweke kwenye sinia, wacha watu wale. Hakuna atakaye kulaumu, ni nyumba yako. Ridhika na hali ulionayo, afu jiandae kutoka kwenye hiyo hali. Nimesemaje? Yes. Ridhika na hali ulionayo, afu jiandae kutoka kwenye hiyo hali. Kwa watu wengi wako hivyo. Mtu anakopa anunue vyombo vya nyumbani. Na kuna watu wanapitaga na magari yao wanaokopesha mahotpot. Ninakuombea mshirika wangu usije ukawa na hizo akili ukachukua hotpot. Tena unasikilize, bora utoke mwenyewe uende Kariakoo ukaangalie mwenyewe kuliko mtu amekuletea nyumbani anakuambia this is very cheap. It's not cheap mpaka nifanye window shopping. Nani anakuzuia kufanya window shopping? Nani akaulizia zile hotpot zikoje? Alafu kingine utanunua tu, hakuna mashindano kwenye haya maisha. Ninaomba usikopeshwe nguo, usikopeshwe nguo, usikopeshwe vyombo, usikopeshwe vijiko. Acheni tabia za naomba nitumie lugha mbaya sana, za kishenzi.
Kwa sababu watoto wa yule ambaye ni ambayo sio muungwana walikuwa ni kama wanaitwa mshenzi. Mshenzi maana yake ni mtu ambaye hana agano. Naomba nielezee maana yangu. Mshenzi ni mtu ambaye yuko kwenye agano na Mungu. Hapo lazima mniangalie vizuri. Wewe ni mtoto wa muungwana, wewe ni mtoto wa ahadi. Ninaomba tafadhali, wewe ni mtoto wa ahadi, acha tabia ambazo sio za kiagano, ikiwa ni pamoja na kukaa na vijiko. Imagine kuna watu mahali hapa anadaiwa slipa. Mungu hawezi kwenda mbali na wewe kwa kudaiwa slipa 2500 na unayo ndani, unaambia rudia wiki ijayo. Ninaomba tafadhali niangalie usoni, kama kuna mshirika ambaye unakopaga sabuni ya unga, una matatizo makubwa sana kwenye akili. Akija mtu kuuza sabuni ya unga, naomba tafadhali nunua kwa hela, acha habari ambazo sio zenyewe bwana. Hizo nasema ni tabia za kishenzi, sio za kiagano, eh? Inawezekanaje unakana vijiko vya kukopa? Kwani mikono iko wapi? Mtapokea neema, mtanunua. Kwa nini uko, kwa nini udaiwe? Mtu anakuja kabisa nakwambia hivi, ile hela yangu imefikia wapi? Eh, bado sijapata. Hujapata hela ya sabuni, unasema na Mungu wa agano. Una shida kubwa sana, una matatizo makubwa sana. Mnadaiwa magauni na unalo kabisa hapa ibadani. Mungu akurehemu. Mungu akusamehe. Wigi hizi mnadaiwa wigi. Mungu akusamehe kwa kweli. Ni moja ya mambo ya hovyo sana yako hapa duniani. Ni moja ya mambo ya kuyaepuka. Mtu akipita namna hiyo, kama una hela mnunulie. Nisikizeni kwa makini. Mke wangu ananifahamu. I'm a good man. Kuna vijana wanakujaga kuuza baadhi ya vitu pale nyumbani kwangu. Nisikizeni, nafanyaga hivi. Wakija nawauzia watoto wangu baadhi ya vitu vya kuchezea chezea. In fact, na wakati naweza kumwachia hata 1000. Eh? Naweza kumwachia hata 1000 angalau ya kumwongezea. Namnunulia vizuri na mwacha angalau kumtia moyo. Mimi napata fedha nyingi bwana. Ila najisikia kuna namna fulani najisikiaga huruma sana kumwona kijana amebeba jitu namna hii hivi hivi. Unajua kwa nini waga nawaongezea angalau 1000 juu on top? Ni kwa sababu najaribu kuangalia huo mzigo alionao hivi, anapotembea nao hivi, naona kumtia moyo. Yeah, lazima nimlipe. Lakini kuna watu mahali hapa, we wape mpira watoto, utapitia baadaye. Kwa nini apitie baadaye? Kwa nini usimpe kijana watu na kuhangaika kote huko? Huo ni tabia ya uovu hiyo, tabia ya kishetani hiyo, ya kibinadamu, sio ya kimungu hiyo, eh? Ka kitu tu cha kuzolea takataka, acha hapo, acha, utapitia baadaye, utapitia baadaye. Kwani hizo hela za baadaye na za sasa hivi zina tofauti gani, mchungaji? Za baadaye na za sasa hivi zina tofauti gani? Ni uchoyo ulionao, ni ubaya umekaa ndani. Unataka baadaye akifika unapigia simu, niko CDT sasa hivi. Ndio utapeli unaanziaga hapo. Mwambie jirani yako, hiyo ndio hatua ya kwanza ya utapeli. Haya, tutoke hapo. Tano, kukosa maono na mipango. Kwani watu wengi walipewa fedha, walipewa fedha nzuri kabisa, lakini wakafeli. Ni kwa sababu walikosa maono na mipango. Nisikizeni, watu wengi ambao ni wajinga maskini hupanga baada ya kupewa hela, ila watu wenye akili fedha hukuta mpango. Ila watu wengi akishashika fedha hivi ndio wanaanza kupanga. Imagine mtu ana process mkopo ndo apange. Nilikuwa nimekaa saluni fulani Dodoma juzi, nilikuwa nimekaa pale, kijana mmoja akaambia mwenzake, ulichukua shilingi ngapi? Nafikiri kwenye application za mtandaoni. Akamwambia 50,000. Yule mwenzake akamwambia hivi, "Ii rafiki yangu, michakato yote umehangaika siku zote hizo ili upewe 50,000." Imagine mtu utakuta amehangaika wiki mbili hapo shilingi 50,000. Na baada ya kuipokea hivyo 50,000, anakula kwanza mchana huo, anaweka vocha, ndo anaanza kuipanga. Maskini wengi ndo wana hiyo tabia. Ila watu wenye akili, fedha ikija inajifix moja kwa moja kwenye mpango, inaanza kukimbia. Na mimi niwape siri kwa habari ya mchezo. Kwani watu wengi wanafanya michezo na wengi ni maskini, na wachache katika wale ambao wanafanya michezo ndio wanafanikiwa. Maanake wajinga asilimia 98 kwenye mchezo wananufaisha asilimia 2. Hapo lazima mtanichukia. Wajinga asilimia 90, naomba niwaonee huruma. Asilimia 90 ya wajinga wanaofanya mchezo wanufaisha asilimia 10. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu mwenzako amefanya timing. Ile siku ya kwanza ameanza kucheza mchezo, ana mpango wa kibiashara tayari. Na Ameshaufanyia utafiti, ameshaufanyia research, ameshajua ndani na nje, kuingia na kutoka kwa hiyo biashara, na anajua siku anamaliza mzunguko wake anaondokana na ninyi jumla. Kwa hiyo siku ya kwanza, day one, ana mpango uliosukwa, uliofanyiwa utafiti, ambao ameupeleleza na amejua na kujua atafanikiwa, ndo anaanza kucheza. Maanake anaweka hela yake ya mtaji, anaweka hela yake ya mtaji, anaweka hela yake ya mtaji. Ile siku inafika zamu yake, anamwambia hivi, nashukuruni sana. Huyo unawafahamu wataalamu, ile siku akipewa lazima mtaa mzima wajue, patakuwa na harufu za hoteli zinatokea nyumbani kwake. Alafu akimaliza kuikata kama 200,000 hivi, ndo anaanza kupanga sasa hivi, sio nifanye biashara gani jamani? Hao ndo wanaonufaisha wale asilimia chache. Luka 16:4, huyu jamaa alisema najua nitakalotenda. Lazima ujue cha kufanya kabla ya kuingia hapo. Siwafundishi muingie, ila naonyesha kwa nini watu wengi walipoingia walifeli. Sita, tamaa ya fedha. Kuna watu just by nature wana tamaa ya fedha. Ana tamaa, yani hawezi kuridhika kuona ile inapita mbele yake. Kuna watu wako hivyo, akiona mikopo hivi, na mimi, na mimi, na mimi. Kile kitu cha tamaa ya fedha lazima kife. Niangalie usoni kidogo. Kila mtu anaangalia usoni, kila mtu anaangalia usoni. Nimesema hivi, kile kitu cha tamaa ya fedha lazima kife. Kisipokufa utaingia kwenye matatizo mengi sana. Tamaa ya fedha. Hana sababu ya kuchukua mkopo. Mithali 1 mstari wa 19. Mithali 1:19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionao. Yaani sikiliza, tamaa ya mali itaondoa uhai wako. Biblia imesema tamaa ya mali itaondoa uhai wako. Yaani umesikia tu anakopesha, umekopa. Na hela unayo kwenye account, yaani hata hujui kwa nini unakopa. Tamaa ya mali itaondoa uhai wako. Hujui hata sababu ya kukopa hiyo gauni. Ila tayari umeshachukua mkopo wa gauni. Tamaa ya fedha na vitu itakuletea shida sana. Tumefika namba ngapi? 6. Twende 7. Ushawishi wa kipepo. Kuna watu kwenye familia zao mapepo ya kukopa yamekaa. Kwa hiyo unajisikiaga tu kukopa kukopa, si wewe, ni roho inayotesa hiyo familia. Kwa hiyo nisikilize, unatakiwa kufanya utafiti, uangalie hiyo roho iko kwenye nyumba yenu. Mwangalie babako alipigwa na hiyo kitu, mwangalie mamako anapigwa na hiyo kitu. Kuna watu baba anadaiwa, mama anadaiwa, naye anadaiwa na washtuki. That thing is generation, ni generation, ni kitu cha kizazi. Na naomba mniangalie sasa usoni. Ukijua hayo, maanake unakaa na kujiandaa, unaanza kudili nalo rohoni, kwa sababu inakuwa ni tamaa ya kipepo ya roho ya familia yenu inakusukuma ili uingie kwa matatizo yale yale. Nita familia spirit. Nyie mfanyage utafiti, unaenda tu unaanza babako aliuawa na hilo jambo, na wao wanalifuata hivyo hivyo. Yapo kwenye familia yenu, yameua ndugu zako, yameua kaka zako. Kuna watu ambao kaka zako wameuawa na kuharibiwa na mikopo, na wewe upo tu unaendelea, unaendelea. Maanake unaongozwa na familia spirit, unaongozwa na mapepo ya familia yenu, hata hujijui. Wakisikia kuna mtu mmoja ana hela anakopesha, na wewe listi jina namba 3 huko hapo, mtu wa Mungu, hata hujui sababu kwa nini uko pale. Mapepo yanakuendesha. Hapo lazima mniangalie kwa ukali. Mapepo yanakuendesha. Nisikilize kwa makini, angalia usoni vizuri. Kukopa sio mfumo wa ufalme. Kukopa sio kanuni ya ufalme. Kukopa sio njia ya Mungu kuinua kiuchumi. Nimesema kukopa sio mfumo wa ufalme. Kukopa sio kanuni ya ufalme. Kukopa sio njia ya Mungu kuinua kiuchumi. Mkopo iwe ni wa biashara au ya matumizi, sio njia ya Mungu, ni mifumo ya wanadamu, ni elimu za kidunia, sio ya ufalme. Hata kama ilikuwa imekufanikisha kwa hatua fulani, make sure kimbia kutoka hapo, alafu anza kujitegemea mwenyewe. Haya, kwa dakika 10 alafu nitakuwa nimemaliza. Nini madeni yanafanya kwenye maisha ya watu wengi? Nini madeni yanafanya kwenye maisha ya watu wengi? Nini madeni yanafanya kwenye maisha ya watu wengi? Hizi ni consequences za madeni. Nini madeni yanafanya kwenye maisha ya watu wengi? Nini madeni yanafanya kwenye maisha ya watu wengi? Madeni ni ugonjwa mbaya sana kwenye uchumi wa mtu. Madeni ni kama ugonjwa wa cancer in fact. Madeni ni kama ugonjwa usio na tiba, incurable disease. Kama kwenye afya kuna magonjwa yasiyo na tiba, basi kwenye uchumi moja ya ugonjwa usio na tiba ni madeni. Kitu mbaya sana. Na watu waga wanaingia kidogo kidogo Ameshazama kwenye bahari. Nakufa na iko kitu. Moja, yanaharibu utulivu wa kiroho. Yanaharibu utulivu wa kiroho. Madeni huharibu utulivu wa kiroho. Watu wengi kwa kudaiwa, utulivu wao wa rohoni umeondoka siku nyingi. Kwa hiyo nisikilize, kwa sababu anadaiwa, kuna pressure inatokea mahali, anapigiwa simu mara nyingi, anakosa utulivu, hawezi kuomba tena, anakimbia kimbia. Hasa mnisikilize, anaacha kuongozwa na Mungu, anaanza kuongozwa na hali na hayo mazingira ya kudaiwa. Naomba hela yangu, naomba hela yangu, inabidi akimbie, inabidi aende mahali fulani kuangalia fursa ili arejeshe fedha za watu. Ile hali ya kukimbia kimbia ile ni mbaya sana. Nani anasupport nilichokisema? Ni kweli. Wengi wanaodaiwa hawana utulivu wa ndani. Yaani ukiona benki wanapita hivi, wana safari zao, ila roho yako inafanya kila wakati uko kwenye hofu. Niliwahi kuangukia kwenye hilo jambo kwa namna mbaya. Nakumbuka namna moyo wangu ulivyokuwa una behave. Kwa sababu ukikaa unanena kwa lugha na kumfurahia Bwana, maskalusa parande leko pakatasko vila embragadia suvrahila, oh, nakupenda Yesu, nasikia nkorere. Na wengi siku hizi siamuombagi vizuri, lazima utafungua simu yako kwanza, utastop kunena kwa lugha, unasikia hivi, wewe endelea na utapeli wako huo. Niambie kama utarudi tena kwenye rapuska parande repo. Utaanza kusema Baba rehema zako, Baba naomba rehema zako. Utaanza kusema rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ndivyo ilivyo. Yes. Kuna simu ya mambo fulani imekuja tayari. Mbili, yanaharibu uchumi wa mtu. Yanaharibu uchumi wa mtu. Nataka niwaonyeshe kitu cha tofauti sana hapa. Hii kitu ni mbaya sana. Yanaharibu uchumi wa mtu. Kala mashanda rabakosa. Njoo Pastor Majaliwa, njoo Pastor Dismas na njoo Pastor Alphonse. Au njoo tu Pastor Alphonse na okay, wewe njoo. Yeah, na wewe. Okay. Simama hapo hapo mchungaji. Simama hapo. Niangalie huku. Yes, hivyo hivyo. Wewe simama hapa hivi. Hapa hivi. Tuseme hivi, unasikia? Kesho yako iko hapa. Sawa? Kesho ya huyu iko hapa. Nataka muone jinsi ambavyo yanatesa majitu. Unafanya kazi, fanya kazi kama kuchota beleshi. Ehe. Ehe. Aelekea upande huu. Haya. Unafanya hivi. Ehe. Imagine. Angalia huyu mtu. Anafanya kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya huyu hapa. Endelea, tuendelea. Imagine. Asubuhi mpaka jioni anafanya kazi apate marejesho. Angalia kesho yake iko hapa. Endelea, tuendelea. Kesho yake iko hapa. Nani anafanya kuja hapa? Hakuna. Nani anafanya kuja? Hakuna. Sasa kifusi kinaenda hivi. Endelea kupeleka kifusi. Hili jamaa limekaa tu, limekaa tu. Likiinua simu moja tu hana amani. Haya, fanya kidogo kuleta hivi, fanya kidogo kuleta hivi. Simu inapigwa. Krrrr, anaacha mara moja, anaanza kwenda hivi. Umeona? Asante sana. Unaweza kwenda kukaa. Yanaharibu uchumi wa mtu. Kwa maana yake nguvu zako, jitihada zako zote unampelekea mtu mwingine, unapelekea taasisi nyingine. Wao wamekaa. Ukitaka kupeleka kwako kidogo tu, simu imeinuka. Hatujaona marejesho leo. Nisikilize, ukinisikiliza pembeni jaribu. Haya. Yanaharibu nguvu za mtu za kimwili, kiakili na kiroho. Chap chap. Yanaharibu nguvu za mtu za kimwili, za kiakili na za kiroho. Madeni yanaharibu nguvu za kimwili, za kiakili na kiroho. Siku zote mtu anapofanya kazi usiku na mchana ili apate fedha ya kumpelekea mtu mwingine, ni kama nguvu zake zinaharibika kwa sababu haziwekezwi, zinapotea, zinapunguzwa. Lakini mtu anapopata fedha akaweka akiba, ni nguvu yake ameweka kwa ajili ya kesho. Ila mtu akifanya kazi kwa ajili ya marejesho anapoteza nguvu zake. Akifanya kazi kwa ajili ya akiba anawekeza nguvu zake. Kama umenielewa, nafikiri itakuwa imekusaidia hiyo. Haya. Nne, ni chanzo kikubwa cha magonjwa ya moyo na tumbo.
Ni chanzo kikubwa cha magonjwa ya moyo na tumbo, haswa pressure Gen Z, Gen Z pressure. Tuite labda pressure ya Gen Z, yani pressure ya kizazi hiki. Pressure ya miaka ya 2000 ni ya kipekee sana. Almost kila mtu anayo. Yaani ugonjwa pekee ambao kila mtu akienda hospitalini, zamani ilikuwa ni UTI. Sasa hivi ugonjwa ambao unamkaribisha mtu hospitalini ni pressure. Kwa nini? Watu wengi wako kwenye madeni. Akiona simu ya mdeni wake tu hivi moyo unashtuka. Imagine ukashtuka hivyo mara 10. Ana ugonjwa tayari ndani yake. Wengi akipigiwa simu anaanza kuendesha hapo hapo. Yaani akipigiwa simu tu vizuri. Kuna wadeni na wadeni. Kuna wadeni na wadeni. Hey, kuna mdeni anakuambia mimi sio mama yako. Akisha kwambia tu mimi sio mama yako, unaanza kujisaidia. Unaendesha kama masaa mawili hivi. Sasa ukifanya hivyo mara 4 mara 5 unakuwa na ugonjwa wa tumbo. Haya mambo kesho atatuonyesha. Yaani mambo ninayozungumza hapa ni kama unabii. Na nisikizeni, hivi vitu tunaongea mnavicheka. Hivi vitu hivi vinawatokea wenzenu mia mia. Mimi naongea kama utani lakini unabii. Hivi ndivyo tunavyotabiri wengine. Haya. Wenzako wanaona shuka, mimi natabiri kwa namna hii. Haya, kingine, baadhi ya watu wamekuwa vichaa. Andika hivyo hivyo, baadhi ya watu wamekuwa kichaa. Kwa hiyo endelea kukopa tu. Kuna siku utaokota makopo barabarani. Si mimi niliyesema. Alisema Dr. Joel Nanauka, walifanya utafiti, asilimia fulani iko pale Mirembe ni akina mama ambao walikuwa kwenye vikundi vya vikoba. Wamesema asilimia kubwa ya kina mama waliko pale Mirembe ni wale ambao walikuwa kwenye vikoba. Alipokosa ile marejesho akapigiwa simu 5, akili zinaanza kufyetuka kidogo. Yaani iko hivi, zinaanza kuingiliana nati. Nashangaa ukimwambia kaa hapo anaondoka. Badala ya kukaa kwenye kiti anakaa chini. Nasema huyu mtu zimeanza kusafiri. Yaani sikiliza, ile hali ya kupigiwa mara nyingi marejesho unaweza kuwa kichaa. Unajua wengi imeanza kuwa kichaa kwenye hatua gani? Niangalie hapa niwaambie. Ile hali ya ukiwa unatembea barabarani unamsisitiza nani? Huko hatua ya kwanza. Yaani unataka wiki hizi au miezi miwili mbele utakuwa kichaa. Wala sitabiri. Unaongea na nani? Maana kuna mtu ana overrule maisha yako. Mtumwa, umekuwa mtumwa. Kuna mtu ana overrule maisha yako rohoni. Unamwongelesha. Sita, ni chanzo kikubwa cha mafarakano kwenye ndoa za watu wengi. Ni chanzo kikubwa cha mafarakano kwenye ndoa za watu wengi. Ni chanzo kikubwa cha mafarakano kwenye ndoa za watu wengi. Chanzo kikubwa cha mafarakano kwenye ndoa za watu wengi. Utakuta mama amekopa, amekopa miaka ya juu, amekopa, amekopa. Alikuwa anawaza atarejesha, akafeli mahali. Alipofeli mahali, mwanzoni alikuwa anamwambiaje, usije nyumbani, asije baba fulani akakuona. Kwa hiyo jamaa alikuwa aje kwa sababu alikuwa anarejesha vizuri. Sasa hivi haurejeshi. Anakuambia anakuja ili anione. Ili mnipe hela yangu, msinichezee hapa, nakuja. Haya, hapo sasa mambo yanaanza kuharibika. Mume wako anakuja, anashangaa kuna mgeni, nimekuja kuchukua hela yangu. Ipi? Huyu alichukua. Mume wako anakuangalia, anakusamehe siku ya kwanza. Hajakaa vizuri wiki inayofuata, anakuja mwingine. Hajakaa vizuri wiki inayofuata, anakuja mwingine. Tayari hamna amani kwenye hiyo nyumba. Hela ambayo mlipaswa kupeleka kwenye ujenzi, ndugu yangu, kuna wanawake wanakopa kwenye familia, alafu ukimkuta na nguo zile zile. Kuna wanawake wanakopa alafu wanawapa mapepo. Naomba niangalie vizuri sana. Kwa sababu kukopa kote kule mchungaji hana nguo, hana viatu, hana biashara, hakuna kochi nyumbani kwake, alafu anadaiwa 500,000. Unapeanaga na mapepo. Hiyo hela inaenda wapi? Tuongee ukweli. Inaenda wapi? Huna mwanaume wa pembeni. You have demons. Kuna pepo zingine zinakuwa kama chuma ulete. Hujui ile inaenda wapi? Tayari kutokea hapo familia inakuwa haina amani. Hamwangaliani vizuri tena. Hamwezi kuongea vizuri tena baada ya hapo. Naambia mambo ya muhimu sana. Kuna watu mnakopa kwa siri. Umekopa 15,000 kwa siri kwenye kikundi kwa siri.
Ikikushinda tu inakuja kwa mume wako, inakuwa sio amani. Alafu anaweza kuona huna utii kwa sababu haujajisubmit kwake. Kwa nini hukumuuliza? Kuna wanaume pia wameingia kwa mikopo, baadaye akawashinda. Uchumi unaanza kuharibika, mke wake anamwambia hivi, tunafanya nini mume wangu eti mbona mambo yaendi, mbona faida ni kubwa? Kumbe hajui, kumbe unarejesha. Kule baadaye nitakuja kuwafundisha wiki inayofuata Jumapili kwamba ni muhimu sana kuwa mwazi kwenye haya mambo. Kutaka kutoka. Twende, yanaondoa wasaidizi wa hatima. Madeni yanaondoa wasaidizi wa hatima. Kuna mtu alikukopesha hela na baada ya kukopeshwa kaanza chenga. Toka siku hiyo hawezi kuwa rafiki yako tena, hamwezi kuongea tena, hawezi kuja nyumbani kwako tena. Mko hapa nyinyi ni mashahidi. Hapo meza mate tu utulie. Toka umekopa kwa hiyo mtu sasa hivi ameongeagi tena. Ulikataa kumrudishia hela yake. Nisikilize, hata kama mna Roho Mtakatifu mko hapa kanisani, anaweza kukusamehe, lakini kuamini hata kuamini tena, hata nyumbani kwako haji tena. Umepoteza msaidizi wa hatima. Nye watu vizingatie sana hivi vitu. Yanajenga tabia ya utapeli na uongo. Tabia ya utapeli na uongo vinaanziaga hapo hapo. Yanajenga tabia ya utapeli na uongo. Kesho asubuhi huo umekuja nyumbani utakuta hela yako. Akija pale mama anawaseti watu, mwambieni mama ametoka. Anakuja mtu watu pale, mama yupo, ametoka. Ametoka. Uko. Anauliza swali rais, ukisema ametoka na upo unaweza kuomba? Wewe huwezi kuomba na kusoma neno tena. Jenga tabia za utapeli na uongo. Unaanza kwa utapeli. Wewe una madeni tayari, nisikilizeni kwa makini. Una watu wanakudai watano tena, unaenda kwa sita kwa nini? Katabia cha utapeli kameanza kujikuza. Mniangalie usoni vizuri. Wewe unadaiwa na watu watano, hujawalipa, unaenda kwa sita na una mpango wa kuwalipa. Ila kuna watu pia wako sugu. Naomba niwaelezea watu. Kuna watu wanakopa alafu ni wababe. Utanifanyia nini? Nipeleke polisi? Ndio. Wewe Mungu atakushughulikia tu. Sawa, hamna shida. Ila Mungu atakushughulikia mwenyewe. Siku na umo huko hospitalini, ulikuwa unafanyia watu mabaya, ndio utagundua moto wake ni mbaya sana. Na utakuja kwa mkono wa Bwana utatoka juu yako, utashangaa pu na ugonjwa au na ajali. Huko pale mguu unaoza tu, hakuna kukutembelea, umeharibu watu kwa sababu ya jeuri. Usinitishie na laki moja chako ulikuwa nayo wakati unamwomba. Hey. Jambo la mwisho, yanakufanya uishi maisha yasiyo na makao. Ndio sababu ya watu wengi kwa mama miji. Alafu andika kwa herufi kubwa, madeni ni mfumo fulani wa laana. We andika hivyo hivyo, kufunga iko kipengele. Tuendelee wiki ijayo. Andika madeni ni mfumo fulani wa laana. Kwa herufi kubwa, madeni, funga hapo kabisa na weka mstari chini kufunga. Mahubiri ya leo. Madeni ni mfumo fulani wa laana. Yaani kalaana fulani kukaa kwenye madeni. Na hili ndio neno la Bwana. Na tumeishia hapa leo. Tuendelea wiki inayofuata. Ufanye nini ili utoke kwenye madeni? Weka mpango wa kutokuingia kwenye haya mambo mwaka unaokuja. Nimekufundisha wiki iliyopita. Weka mkakati, nitakufundisha pia wiki ijayo kufix mambo ya kesa sawa sawa. Namna gani ya kulipa madeni na usikae kabisa kwenye madeni tena. Wangapi wameelewa vizuri? Angalau utangulizi huu nani ameelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Pokea sifa na heshima na utukufu. You are wonderful, you are faithful, you are good God. Wewe ni Mungu mzuri sana. Wewe ni Mungu mwaminifu uliojaa neema na rehema. Tunakubariki sisi watoto wako